Hujambo na karibu, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali kutoka ulimwenguni kote. Leo raia wa Syria wanasherehekea kukombolewa madarakani kutoka kwa utawala wa Bashar al-Assad. Umati mkubwa wa watu umekusanyika kwenye mitaa ya mji wa Syria kusherehekea kupinduliwa kwa utawala wa zamani wa Bashar al-Assad. Awali kulikuwa kumetolewa wito wa kukusanya katika maeneo yote kote nchini humo baada ya sala ya Ijumaa. Tuko kwenye uwanja na tayari inaonekana kama sherehe. Matangazo yanasikika kwenye spika za mziki umeanza kuchezwa. Mmoja waliohudhuria sherehe hizo walisema waasi wanapiga picha na raia, na mmoja wao ametoa karatasi na kuanza kusoma mashairi aliyokuwa ameandika kusifu nchi. Tulizungumza na Salah Al-Zobi ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu anayeishi Damascus. Amesema Wasiria wako hapa kusherehekea na kwamba kwa pamoja watajenga nchi yao. Watu wanapeperusha bendera ya upinzani na kuimba nyimbo huku wakiwa wakitoa kauli mbiu za mapinduzi. Miongoni mwao ni wanaume waliovalia nguo nyeusi za kivita wakiwa wamebeba silaha. Wanatoka katika kundi la waasi la Hayat Tahrir al-Sham ambao lilichangia kuporomoka kwa utawala wa Assad. Naam, sasa tunaona kuna baadhi ya mataifa mbalimbali ikiwa kama Syria tayari wao wameshaanza kupatana na jeshi la waasi, sasa nao wameshakuwa kitu kimoja. Je, nini kitatokea baada ya waasi pamoja na Syria wao kama taifa kuwa kitu kimoja? Naam, kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi. Usisahau kusubscribe channel yetu ili kupata taarifa zote mpya ambazo tunazokuwekea.